Sisi wanadamu katika maadui zetu wakubwa basi ni matamanio ya nafsi zetu. Ukiwapanga maadui wa mwanadamu, maadui wako wewe, basi adui wa kwanza atakuwa ni matashi ya nafsi yako. Vile nafsi ilivyoelekea na inavyotaka bila ya kuchagua uzuri wa hilo jambo ukafanya, ni katika uadui wa nafsi dhidi ya wewe mwenyewe. Mpaka mtu akafanya makosa akaiba, ni kwa sababu ameshindwa kuidhibiti nafsi yake. Mtu akafanya makosa akazini, ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Mtu akafanya makosa akanywa pombe, ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Mtu akala riba na akafanya mambo mbalimbali, ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi na kushindwa kuyadhibiti. Na ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio, utaona jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoyazungumza matamanio ya nafsi kwamba ni adui wetu mkubwa sana sisi. Bali katika aya nyingine za Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amefikia kuyaita matamanio ya nafsi kwa watu wengine kuwa ndiyo miungu yao, jinsi wanavyofuata matashi ya nafsi zao. Katika Suratul Jathia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Umemuona yule ambaye, unasemaje kuhusu yule ambaye ameyafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake? Vile nafsi inavyomuelekeza na kumuongoza ndivyo hivyo hivyo, mpaka ikafikia kwamba nafsi sasa ni kama Mungu wake. Bali matashi ya nafsi ni katika adui, bali ni katika kitu kinachompoteza zaidi mwanadamu na kuiacha haki. Allah anasema, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin. Waman adallu, na hakuna mpotevu zaidi, mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, kuliko yule aliyefuata matamanio ya nafsi yake akauacha muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiondoa matashi ya nafsi, kikwazo cha kuingia peponi kinaondoka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, kisimamo cha Mola wake, akaizuia nafsi yake na matashi, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ndiyo itakuwa makazi yake. Ukaogopa kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaidhibiti nafsi yako na matashi na matamanio yake, basi makazi yako yatakuwa ni peponi.